Vilevile, Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa wezi wa mifugo huku akiombwa kuhakikisha wanasiasa wanaotumia wezi wa mifugo kuwaangamiza wananchi wanakamatwa. Gavana wa Trans-Nzoia George Natembea amemwomba Rais Ruto kuhakikisha amewafikia wananchi na kumaliza wezi wa mifugo, akitaja kuwa kuna matukio mengi ambayo hayajamfikia rais kwani viongozi wengi wanajaribu kuficha ukweli. Natembea aliyesema hayo katika ibada ya shukrani iliyofanyika kaunti ya Nakuru hii leo. Odi Francis ana undani wa taarifa hiyo.
Rais William Ruto hii leo amefichua maagizo yake kwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuhama kutoka ofisi yake kuu Nairobi na kuishi katika eneo la Bonde la Ufa katika jitihada za kutatua tatizo la ukosefu wa usalama eneo la Kerio Valley.
Kati ya wale waziri mumeonyeshwa hapa, waziri wa usalama Profesa Kindiki hayuko hapa kwa sababu ako pale kwa hiyo sehemu. Leo alikuwa Baringo, jana alikuwa Turkana. Nimemwambia Profesa Kindiki atoke ofisi Nairobi aende aishi kule North Rift mpaka hiyo mambo ya wananchi kupoteza maisha yao iishe.
Makataa ya Rais William Ruto yanajiri baada ya maafisa wanne wa polisi kuuawa kwenye barabara kuu ya Kitale Lodwar baada ya watu 300 wanaoshukiwa kuwa majambazi waliokuwa na silaha kali kuwavamia wakati wa doria zao za kawaida. Gavana wa Trans-Nzoia George Natembea alikuwa na yake ya kunena.
Hii mambo ya usalama ya hapa Rift Valley, mimi nilikuwa RC hapa na nilipambana na mambo ya usalama hapa kabisa. Kuna mambo rais ambayo hutawahi kuambiwa. Jambo la kwanza ni kwamba wakati mimi nilikuwa RC for 3 years na nimeona PS Raymond yako hapa, hakuna hata ndururu, and I mean 1 cent ambayo nilipewa kupambana na wahalifu, not 1 shilling. Jambo la pili, hao maafisa wetu ambao naona wanapigwa marisasi na kukufa, hakuna hata mmoja anapewa allowance. Ile mshahara ambayo ile ofisa anapata huko kule Kapedo, yule mshahara ambayo askari amesimama hapa Ngata kwa traffic anapata. There's no incentive whatsoever. Number 3, hata chakula tu, chakula kule inafika mahali askari wanafanya an unholy alliance na majangili, wapeane risasi ili wapewe mbuzi wa kule. Tumejiaibisha kabisa.
Msimamo wa rais ukiwa wazi kuwa
Na tumeweka mpango kamili na ile uwezo wote wa serikali, tutahakikisha wale watu wajeuri wachache wako pale wanajaribu kutuonyesha kiburi, sisi tutapimana na wao na tutahakikisha kwamba hakuna Mkenya anapoteza maisha yake, na tutahakikisha kwamba wakijaribu kuharibu usalama wa taifa letu la Kenya, na sisi tutapambana na wao vilivyo.
Natembea amekanusha wazo la viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Bonde la Ufa kumtaka Ruto kupeleka maafisa wa kijeshi katika maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama na majambazi wa mifugo.
Mheshimiwa Rais, nimesikia watu wakisema kwamba jeshi ikuje pale. Sisi tuliomba jeshi na rais ambaye aliondoka alitupatia jeshi for 10 days. Yale mambo ambayo alifanyia kule Laikipia Conservancy yalifanya mimi nikasema hii kazi mimi nitawacha, kwa sababu mnaambia jamaa coordinates ndio hizi, majangili wako pande hiyo, au wanakuja wanapiga bomu pande hii. Maana wenye ng'ombe, wenye mifugo, wenye nani ni wale watu ambao wanakaa nao kwa meza mkipanga mikakati ya kumaliza majangili. Hiyo uhalifu itakwisha namna gani?
Natembea akitoa taswira ya namna ya viongozi na wanasiasa katika ngazi za juu wanavyotumika katika ukosefu wa usalama eneo la Bonde la Ufa.
And then jamaa wanaamka siku moja, wanakuja wanatangaza, wanasema kwamba operation imekwisha, wananchi warudi. Your Excellency, kama kuna kitu utakumbuka tu pekee, namalizia hapa. Usikubali kukuwa shielded from your people. Usikubali kukuwa shielded from the truth. Maana kama kiongozi kuna uwezekano watu wakuonyeshe tu kile kitu ambayo wewe unataka kuona peke yake. Ukikuja hapa wanakuwekea carpet, unakuja hapa unakaa hapa, unatoka umeweka gari pale unapanda, na kumbe hapa nyuma watu wameuawa. Huwezi kuona hiyo. Please don't lose touch with the common mwananchi.
Governor Natembea, you may not know. Don't have to worry about President William Ruto. Nobody can come between him na wananchi.
Kama aliwekwa alikaa nje na wananchi angekuwa rais. Huyu rais alikuwa rais kwa sababu alikaa na raia.
Hali ya usalama Kerio Valley inaendelea kuzorota huku machafuko yakionekana kutanda kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa majambazi. Ripoti zinaonyesha kuwa watu 27 wakiwemo maafisa 4 wa polisi wameuawa na majambazi katika muda wa siku 40 zilizopita.
Our police officers have no time to go and follow anybody. Wale polisi tutakuwa na hawa ni tuwapange waende North Rift wakapambana na bandits wale wanaiba ng'ombe na kuua watu. We have no time to deploy our police officers on nonsense na vitu ambaye haina haja.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.